Tumeona kala nyingi kwenye uchukuaji wa fomu wa mwaka huu.
Mm.
Tumeona namna ambavyo watu wengi wametumia njia hiyo kujionesha kwa mamlaka za teuzi. Sio, umenielewa kwamba uchukuaji wa fomu una, mimi sina lengo la kugombea, sina lengo la kwenda kwenye kinyang'anyiro, ila nataka nizionyeshe mamlaka za uteuzi kwamba na mimi nimo.
Mm. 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 Kuna Haji Manara pia. Mm. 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 Nimo jamani.
Umenielewa eh?
Mhm.
Kuna watu ambao kwa mfano Shetta na Manara huenda ni watu ambao watu wengi walikuwa wanawafikiria kwamba wachukue nafasi za ubunge, lakini wao wameenda kwenye nafasi za udiwani.
Mm. Hata wachukue. Eh. Ah, lakini wamechukua udiwani. Mm.
At least hao unasema huenda huyu yuko serious na ambacho anakitaka kweli.
Eh, lakini kweli anaanzia ngazi ya chini ili mtu aone.
Yes, yuko serious, sio tu mtu aone, anajua kabisa kwamba mimi ngazi ya ubunge bado sijafikia huko, sio?
Mm. Bado lazima nijifunze.
Umeelewa? Lazima kuna vitu nipitie, sio?
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm. Mm.
Unaona kabisa huyu ana kitu ambacho kweli anakihitaji na yuko serious, tofauti na drama nyingine ambazo tumekuwa tukizisikia sehemu mbalimbali.
Mm. Okay.
Manara alishawahi kuambiwa sana na watu kwamba achukue fomu.
Mm.
Unajua Manara si mgeni kwenye Chama cha Mapinduzi kama ambavyo watu wengine maarufu tumekuwa hatuwaoni, tunaona kwenye matukio peke yake.
Ndio.
Manara alishaikuwa mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam.
Mm.
Sio, umenielewa vizuri?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo ni Chama cha Mapinduzi nyumbani kwake.
Okay.
Nyumbani kwake kabisa, na hakuna mtu inawezekana ambaye hajui kuhusu Manara kwenye hilo jambo.
Kuna mm.
Lakini kitendo cha yeye kwenda kuchukua fomu ya udiwani, unamuona kabisa kwamba okay fine, huyo mtu ana nia ya dhati na ya ukweli kabisa ya kwenda kupambana na wananchi, kuwasaidia kero zao katika kata ya Kariakoo, kuangalia nini, tofauti na ambavyo watu wengi inawezekana perception zao zilikuwa kwamba huenda Manara angetaka stunt, akachukua ubunge tu from nowhere na vitu kama hivyo, lakini sio kwamba alishindwa kufanya hivyo, umenielewa?
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Na sio kwamba hata angechukua fomu asingekuwa kwenye, asingezungumzwa, angezungumzwa sana.
Mm.
Kwa hiyo ambacho nakimaanisha ni kwamba huenda alijitafakari akasema lengo langu la dhati ni kuwatumikia wananchi.
Mm.
Kama lengo langu la dhati ni kuwatumikia wananchi, basi naenda kupambana na wananchi wangu wa Kariakoo, wa kata ya Kariakoo.
Mm.
Kule chini ndiko ambako nitaenda kuanza.
Hivi amekulia kule?
Manara ni mtoto wa Kariakoo.
Ah, okay, okay.
Manara ni mtoto wa Kariakoo. Manara ni Kariakoo ni ya kwake, nyumbani kwake yani pale.
Mm. Okay, kwa anaijua. Mm. Mm.
ST Bongo, nyumbani kwanza.